Ule upole ambao alikuwaga nao Hamisa Mobetto kipindi cha nyuma ama miaka ya nyuma, kwa namna ambavyo tulikuwa tukimfahamu, kwa sasa haupo kabisa, na hiyo inazidi kuwafurahisha watu wengi, lakini zaidi ni kwa wale mashabiki zake ambao walikuwa sometimes mpaka wanachukia. Unafahamu kila kitu kinatakiwa kiwe na kiasi. Kuna mambo yakizidi unaweza hata ukaonekana kama unazingua alafu ukapoteza mashabiki. Na katika yote ambayo yalikuwa yanaendelea kufanyika huko mtandaoni ama yalikuwa yanaendelea kuonekana baina ya Hamisa Mobetto na familia ya Diamond Platnumz, wengi sana walikuwa wakimshauri Hamisa Mobetto asiwe mpole, kwa sababu kitendo cha kuwa mpole na kuwa mkimya, though sometimes inabidi unyamaze. Unajua kuna watu wengine ukinyamaza nao pia wananyamaza, ila ukiendelea kuwajibu nao pia wanaendelea kukuataki na kuanza yani ni kama competitions fulani hivi, unaelewa. Lakini Hamisa Mobetto mostly ni mtu ambaye yupo kimya, lakini katika kipindi hiki amekuwa mara nyingi sana akiuvunja ukimya wake. Yani kama jambo likianzishwa kule ni lazima alimalizie mwenyewe, hata kama sio ndani ya siku husika. Lakini ukijaribu kumfuatilia katika peji zake zaidi Snapchat, kuna vitu ambavyo anakuwa anaviposti, na ukivifuatilia kwa undani zaidi ama ukivitafakari kwa undani kabisa, utakuja kugundua kwamba ni jibu ambalo ameipatia ile familia. Nakumbuka kuna siku Hamisa Mobetto alizungumza vitu fulani hivi kwa njia ya taarabu, unaelewa eh? Na hiyo yote ni baada ya Mama Dangote kuandika vitu kadha wa kadha kupitia peji yake kwamba damu haipotei na vitu vingine kama hivyo. Hamisa akaja akasema mkuki ni kwa nguruwe na vitu vingi sana, kwamba yale yote ambayo mlinipangia, kwamba mipango mkapanga nisiwe mtu kwenye watu, yani mafumbo tu fulani kupitia taarabu. Tukamwona na Mama Dangote naye akaja akaposti video yake na Tiffah, nakumbuka ni video ya zamani kidogo, lakini alipiga pale wimbo ni kama wa mafumbo hivi naye wa Zuchu. Lakini leo hii Hamisa Mobetto amekuja na jambo lingine, na hii ni baada ya Diamond Platnumz kuposti lile jambo. Siku mbili zilizopita hapa Diamond Platnumz alichafua hali ya hewa kupitia page yake ya Instagram pale Insta story kwa kuposti issue fulani hivi ambayo inaendana na kitu ambacho kinaendelea. Unafahamu siku zote hizo watu wamekaa wakisubiri kwamba Diamond Platnumz atazungumza nini kuhusiana na hili sakata linaloendelea, lakini kupitia kile ambacho amekifanya, of course imewatengenezea watu wengi sana hali ya kuamini kwamba ni kweli yule mtoto si wa Diamond Platnumz. Sema tu Diamond ameshindwa kwenda ile direct kabisa ama specific, lakini kutokana na kile ambacho amekiposti ni kama alikataa kabisa hivi, yani ni kama anajaribu kutuambia kwamba yani issue ya kutokulipa child support ya Dylan ni kwamba mtoto sio wake na hatakiwi kabisa hata kufunguliwa kesi wala hatakiwi kabisa kushtakiwa kwa sababu ni yani inaeleweka kabisa kwamba mtoto sio wake. Hakuandika kitu, aliweza tu kushare video fulani ambayo inazungumzia hivyo vitu, na hata jina la mtoto ambaye ilikuwa likitumika hapo ni Dylan. Ilikuwa ni bonge moja sana la story ambalo wengi sana walifikiria hapa Hamisa Mobetto ni lazima asikae kimya, lakini Hamisa akaendelea kufanya mambo yake. Lakini leo hii akaja na huu ujumbe kupitia kwenye Snapchat yake, anakuambia kwamba amejifunza, yani amejifunza kwamba watu hawato kukubali ama hawato kuheshimu mpaka pale utakapoacha bana kutumika ama kuwa vile ambavyo wao wanataka. Yani ile kuna namna fulani hivi mtu anakuwa anakutaka kwa faida zake mwenyewe. Sasa ukijifanya wewe unapenda sana kiasi cha kwamba yani chochote atakachokisema unamsikiliza bila kujali upande wako wewe mwenyewe ama bila kujali hisia zako zinasemaje, unaweza ukaingia mkenge ama unaweza ukaingia mitini. Na ndio maana hata katika zile verse note za mganga kipindi kile kwamba ikasemekana kwamba Hamisa Mobetto ameenda kuroga, ukijaribu kusikiliza Hamisa Mobetto vitu ambavyo anamwambia yule mganga ama ni shehe, I don't know, lakini ni alikuwa anajaribu kumwambia kwamba anamtaka Diamond Platnumz awe wake peke yake, kwa sababu yeye amekuwa ni mtu wa kufichwa, tofauti na wengine ambao wanapata nafasi ya kutambulishwa, kujulikana ukweni, hata tu kujulikana kwenye mitandao, lakini amekuwa ni mtu wa kufichwa. Sasa hataki hiko kitu, unaona. Sasa alikuwa anaishi yale maisha kwa sababu alikuwa anampenda Diamond Platnumz, alikuwa akiamini ngoja niishi hivi, ipo siku nitapata nafasi ya mimi kujulikana ama kupata kibali ya kutambulishwa na vitu vingine kama hivyo. Sasa kumbe kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo anavyozidi kufahamu kwamba pale ni kweli nilikuwa napoteza muda. Na hata baada ya Diamond Platnumz kuthibitisha hilo jambo, akajua kabisa kwamba wale watu mimi walikuwa wananichukulia tu just for granted, yani kwa faida zao, kwa vile ambavyo wao wanataka wao. Kwa hiyo anakuambia amejifunza kwamba yani watu wako hivyo, kwamba yani Wani vile ambavyo hawatokukubali, unafahamu, mpaka pale utakapoacha kutumika kwa ajili yao, mpaka pale utakapoacha kutumika kujirahisisha. Kwa hiyo anaamini kabisa katika maisha ambayo haya ameyachagua kwa sasa hivi, ile familia itamheshimu tu. Na wapo wengine ambao wanasema kwamba Hamisa Mobetto namna ambavyo anaishi sasa hivi maisha ya kitajiri, mara ameconnect na Rick Ross, mara ma endorsement anasaini kila leo, ndio kitu ambacho kinazidi kuwaumiza wale watu, kwa sababu unapomfanyia mtu ubaya kila siku huwa anasema adui huwa hapendi maendeleo. Mara nyingi sana anakufanyia usnichi nini kwa kutegemea wewe uanguke. Sasa kile ambacho anakufanyia alafu wewe ukajifanya eti ni ngangari kwamba huumii, lile jambo linazidi kuwaumiza wale watu na kuzidi kutafuta kila namna ya kuendelea kukuangamiza. Lakini Hamisa Mobetto hakuwahi kuonyesha udhaifu, yani hakuwahi kuonyesha udhaifu zaidi, anazidi kukwambia kwamba hakika kule hapakuwa sehemu sahihi. Ni kama tu Tanasha Donna ambavyo amekuwa akifeel proud kwa maisha yake ya sasa hivi tofauti na ya zamani. Kwa hiyo ukija hata kwa Hamisa Mobetto huku maisha yake anayoishi sasa hivi, mahusiano yake, kazi zake zinavyozidi kuendelea, mwenyewe anavyozidi kuwa mcharo, anaona kabisa kwamba kweli kule nilikuwa natumika na sasa hivi wataniheshimu tu kwa sababu kile ambacho walikuwa wakihitaji wao nikifanye sasa hivi sikifanyi, ama vile ambavyo nilikuwa mdhaifu kwao, hata kama ni kweli nilikuwa nafanya kwa upendo, lakini nimegundua kwamba ndo hivyo, yani walikuwa wananichukulia kama ni mtu cheap sana, kwa sababu ndo vile ambavyo kwa namna ambavyo nilikuwa nimejiweka. Kwa sasa hivi Hamisa Mobetto sio yule ambaye, yani yule ambaye wa kipindi hiko ambacho tulikuwa tukimfahamu. Zamani alikuwa hajibu kabisa. Zamani alikuwa ni mpole kweli kweli, na vile ambavyo alikuwa mpole, hii familia ilikuwa inamwattack sana. Walikuwa wakimsema sana sana sana. Mpaka sasa hivi hatuwezi kusema kwamba si mpole, ni mpole, lakini ni mtu ambaye yani hata kama hatojibu kwa siku hiyo hiyo, lakini ipo siku tu atajibu. Na kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao utakuja kugundua kwamba kitu ambacho amekijibu ni kile ambacho kilizungumzwa na Diamond, kilizungumzwa na Mama Dangote, kilizungumza na Esma Platnumz. Maana hao watu watatu ndo mara nyingi sana huwa wanamwataka Esma. Tena bora hata Diamond si mtu wa kuzungumza sana, lakini Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz, bana, mtu na mama yake, mtu na shosti yake, maneno yamekuwa ni mengi sana, mpaka wengine kumwambia Esma, sisi tulitegemea wewe kuwa wifi bora, lakini wewe ni mtu ambaye da kweli jina ambalo alimpatia Yuda ni very, yani ni rahisi, yani ni kitu sahihi kabisa kupewa mtu kama yeye. Yani wengi sana wanasema hivi kwamba hawakukosea watu kukupa jina hilo la Yuda, kwa sababu kuna sehemu nyingine unajifanya kama unampenda mtu fulani alafu baadaye unakuja unambadilikia. Si mtu wa kushauri kabisa, kwa sababu ungekuwa ni mtu mzuri basi ungeenda pale kwa bro wako na kumwambia mbona achana na mama, huyu mtu ni mzuri ama ni nini, lakini wewe kile ambacho anakisema mamako unaweza wewe kabisa ukaharibu na vitu vingine kama hivyo. Sasa ngoja tusubiri kwa upande wa Zuchu, japokuwa Esma alishaanza kumsnichia, lakini Zuchu ni mtu ambaye da mpaka leo hii watu wanauliza hivi Zuchu mgangako nani? Kwa sababu hii familia imesha kufanyia vitimbwi sana. Wengi walitarajia kuona unaachana kabisa na Diamond katika mazingira ambayo hayatoeleweka, lakini mpaka leo hii umeweza kupata kibali tena cha kupendwa mpaka na Yuda, yani cha kupendwa mpaka na huyo Esma pamoja na mama yake, basi umeupiga mwingi. Leo hii Hamisa Mobetto ndo huyo hapa, kwake imebaki story tu, lakini ule upole kwa sasa hana kabisa, licha ya kwamba Diamond Platnumz kumkana hadharani Dylan ni kutokana na clip ambayo ameiposti. Hamisa anakuambia hivyo kwamba yeye amejifunza kwamba yani watu hawatokuheshimu mpaka pale utakapoacha kuwatumikia ama utakapoacha kujirahisisha kwao. Kwa hiyo anaamini heshima yake ipo siku tu itarudi, kwa sababu ule upole ama kwa sababu vile ambavyo alikuwa anavifanya just to for love ama heshima, sasa hivi havifanyi. Sasa hivi ni mtu mwingine kabisa. Anyway, hebu achilia comment yako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa ukaribu zaidi. Hii ni Hot Chamber na mimi ni Mary Joseph.